Kuna muda katika maisha haya tunapitia mambo magumu sana. Kuna muda katika maisha haya tunaona kuta ziko mbele yetu. Kuna muda katika maisha haya tunapitia mizigo mizito. Unapofukuzwa kazi, ndipo unapopimwa unampendaje Mungu. Kipimo chako, kipimo, hey. Vumilia. Baba ni kipimo chako, kipimo, kipimo chako, ni kipimo. Mama ni kipimo chako, kipimo, vumilia. Kaka ni kipimo chako, kipimo. Dada ni kipimo chako, kipimo, kipimo chako, kipimo, vumilia.
Makofi na vigelegele, anaingia mtu mkubwa sana ambaye mimi huwa nampigia saluti. Simama wote jamani. Makofi na vigelegele. Katika mambo yaliyofana haya ni babu kubwa, wachungaji wapo, viongozi wapo, watu mbalimbali wapo. Jamani, simpige makofi na vigelegele. Ongeza makofi. Hivi hayo makofi mnaompigia, mnampigia balozi au kitongoji? Pigieni Bwana Mungu makofi na vigelegele. Wape vinywaji hao.
Yesu asifiwe. Sisi tunamuunga mkono dada Bless kwa shilingi 30,000, tunatoa keshi.
Uzuri mimi sio nasherehesha peke yangu, kuna washereheshaji kule. Mwenyekiti umesikia mwenyewe. Yaani wamepima hivi.
30,000, 20,000 tunaweka ahadi.
Wengine hawajapiga makofi, kaa hujawashawishi hivi. Sio mimi, wewe angaliage kule. Yaani mimi usiniangalie mimi, mimi si nimeangalia.
Wachungaji muweze kuziombea na wageni hapa waweze kusema lolote. Angalau leo mapema mtu asiseme nilikosa CD, MC alikuwa anawapa waimbaji tu. Waimbaji wote tutaimba. Asante. Asante. Endelea. Jamani, makofi na vigelegele. Ndugu zangu, tusianze kutoka, ni mapema sana. Mchungaji Amani, wewe ndio unajua protocol leo. Aha, ametoa nafasi kwa baba, basi mkabidhi mic baba. Kama kuna mama mchungaji huko aje ashirikiane na hawa. Tuombe tunyamaze sasa. Story tunyamaze kidogo. Mchungaji karibu uweze kushughulikia hapo. Karibu mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kumtia moyo mtumishi wa Mungu Bless Mwakalindile. Huduma yake ni nzuri, huduma yake, nyimbo zake zinagusa, na kwa sababu hiyo naomba tusimame kwa heshima kabisa, alafu tutakwenda kuomba kwa ajili ya hizi DVD kwamba kila mtu atakayetazama kutana na ujumbe wa Mungu, wala sio picha peke yake, lakini aweze kukutana na ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya CD hizi DVD ili zikawe baraka kwa kila mtu atakayetizama, hata mataifa mengine jirani wakiipata wasikie mguso. Na niombe watumishi wa Mungu tuweze kuomba, lakini baadaye tutamwombea mtumishi wa Mungu pia. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya DVD hizi Bwana, tunaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu zikaweze kubarikiwa, Mungu wa mbingu na nchi. Naomba Bwana Yesu ukaweze kubariki na kila mtu atakayekwenda kutazama, Mungu akakutana na ujumbe wa neno la Mungu. Wewe Roho Mtakatifu ukisema na maisha ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo tunabariki kazi hii nzuri na kazi njema ambayo mtumishi wako Mungu amekwenda kuifanya. Mungu Roho Mtakatifu, naomba ukapate kubariki. Asante kwa kazi nzuri ambayo mtumishi wako ameifanya, katika jina la Yesu mwana wa Mungu tunaomba ukabariki kazi hii mfalme, ukambariki na mtumishi wako ambaye Bwana amefanya kazi hii mfalme. Naomba kazi yake ikawe ni kazi njema ambaye kila mmoja atakayekuwa kutizama atakwenda kubarikiwa, na wale wanahitaji uponyaji watakwenda kukutana na uponyaji, wale wanahitaji fursa Mungu ya kufunguliwa watakwenda kufunguliwa sawasawa na kweli ya neno lako. Mungu Roho Mtakatifu, ukabariki kazi hii, ukabariki utumishi huu ambao mtumishi wako Mungu amefanya. Tunaomba kapate kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kushukuru kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Sema amina yenye nguvu.
Nataka tuombe pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu, Mungu akaweze kumtumia kama chombo chake. Baba wa mbinguni, tunamleta mtumishi wa Mungu huyu Bwana, kampake mafuta mengi kwa kazi ya uinjilisti na pamoja na kuihubiri injili yako mfalme, kama Bwana ulivyowaita watumishi wa Mungu mbalimbali ukawapaka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kazi ya ufalme. Bwana, tunamleta Bless mikononi mwako Mungu, naomba Bwana ukapate kumbariki tena ukamtumie kama chombo chako e Bwana, ukibariki familia yake, ukimbariki mume wake, ukabariki na watoto wake na nyumba yake na kanisa ambalo Mungu anatumika. Wewe Bwana ukampake mafuta mengi ya Roho Mtakatifu kila mahala atakapokwenda kwa ajili ya kuhubiri, ishara na miujiza na maajabu vikaambatane na kazi yake, na ule utumishi atakaofanya ukaambatane na ishara na maajabu na nguvu za Mungu zenye kuokoa na kuponya zikaambatane pamoja naye. Namleta mtumishi wako mikononi mwako, naomba Bwana kamtumie kama chombo chako, ukaibariki nyumba yake, ukabariki uzao wake na watoto wake na familia yake. Bwana, ukiiponya, ukiitunza, ukimuhifadhi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Namleta katika madhabahu yako Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili yake, kwa kuwa Bwana kitakuwa ni chombo kiteule ambacho Mungu amekiita na kupaka mafuta kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhubiri mataifa, mataifa yote wakasikia habari njema kupitia kwake. Wewe Bwana usimwache, Mungu mshike kwa mkono wako katika jina takatifu la thamani la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru. Amen.
Piga makofi mengi kabisa kwa huduma nzito.
Wala
Mimi sichezi sana. Kidogo kidogo.
Tulia hapo hapo.